Hey Christmas, Love New Year. Miaka 2000 iliyopita kilizaliwa kiumbe cha ajabu sana duniani. Wakuu wa dunia wakashtuka, ulimwengu wote ukahangaika kupekua vitabu vya manabii, wakagundua kweli imeandikwa, amezaliwa Galilaya, mji mdogo wa Nazareti, anaitwa Masihi. Wachawi walishindwa nyota yake kuimiliki. Kiumbe cha ajabu kimevaa mwili wa mwanadamu. Ama kweli Mungu wa ajabu ameacha enzi yake, amewafuata warandumu, amewafuata kina Simoni na Sauli ili wawe mitume wa kweli. Amewajia makahaba na wenye mapepo mengi wakaao makaburini, waliotengwa na jamii, wenye ukoma, watoza ushuru, alikula nao meza moja. Mahali popote alipopita huyu mwamba ilikuwa ni sikukuu. Walikata majani, tandika vitenge, mbarikiwa anapita, shetani alitulizwa wenge.
Godly nami si nikapita.
Sikukuu watu waligonga divai Kana ya Galilaya. Waliofunga siku tatu hawakuwapa uji wala chai, aliwapa kitoweo, mikate na samaki, wakala mpaka wakasaza. Siku iliyokuu ndo siku alozaliwa Yesu.
Mwaka mpya sikukuu ndo siku nilozaliwa mimi.
Siku iliyokuu ndo siku alozaliwa Yesu.
Mwaka mpya sikukuu ndo siku nilozaliwa mimi.
Merry December. Merry Christmas. Christmas. Happy New Year.
Alipozaliwa Yesu nikaja nikazaliwa mimi. Yesu bla zangu, mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kiumbe cha ajabu ni kiumbe kipya, na mimi tayari ni kiumbe kipya. Ya kale yote na yahesabu kuwa mavi. Mi sio mzembe kama mwizi msalabani. Usafiri wa kwenda mbinguni ulimfuata mpaka pale msalabani. Yesu akagoma. Mi mjanja, kwa neema nimeshadandia spidi zaidi ya 100. Kalagabao we muuza sula, unayesherehekea Christmas bila kujua kinachoendelea. Wewe unajua kula kuku, kuvaa vitenge, suti na tai, au sio? Wazee wa Xmas wanajua kuchiti wenza wao na kujaza gesti siku za sikukuu. Uhuru wa manyani kwa watoto wa geti kali, mkesha wa Christmas na mwaka mpya, eti wanaondoa upwiru, makosa sana. Takwimu zinaonyesha siku za sikukuu watu wengi wanakanyaga umeme, hata wasio mafundi TANESCO wanakata fyuzi kwa pombe, wengine wanajialishia washapoko mafuta.
Kanyaga umeme.
Wakristo wa majina wanachekesha. Nyie watu mwaminini Yesu, yeye ndiyo mwenye sikukuu, sio Mr. Christmas.
Sio Mr. Christmas.
Siku iliyokuu ndo siku alozaliwa Yesu.
Mwaka mpya sikukuu ndo siku nilozaliwa mimi.
Siku iliyokuu ndo siku alozaliwa Yesu.
Mwaka mpya sikukuu ndo siku nilozaliwa mimi.
Merry December. Merry Christmas. Christmas. Happy New Year.
Nimeshaamka siwezi kulala tena, naisumbua akili nazungusha antena. Ilikuwa Septemba nilipoongozwa toba 2005 kule mbinguni malaika walifurahi sana kwa ajili yangu. Wanaendelea kupeana shifti mpaka leo. Sijui kama unaikumbuka siku uliokoka, ni kama haina maana vile. Mwanaharamu rafiki yake witch doctor, yeye anakumbuka siku aliyotoa mimba. Best day za kuzaliwa anasherehekea kila mwaka. Desemba ni kengele, watu wanakutana milimani. Walimwengu wamepamba nyumba zao, wamepamba nyumba za ibada kwa Christmas tree. Je, na mimi niungane na wale wanaosema Jesus Christ was born on Christmas Day, au niungane na wasabato wanaosema it's not a holiday? Ulizaliwa lini? Unasherehekea mwaka mpya lini? Au unafurahia namba mpya? Utakimbia hesabu zote, lakini sio hesabu ya kutoa. Unaposema Happy New Year, umeshatoa mwaka mmoja wa kuishi. Love New Year. Siku iliyokuu ndo siku alozaliwa Yesu.
Mwaka mpya sikukuu ndo siku nilozaliwa mimi.
Siku iliyokuu ndo siku alozaliwa Yesu.
Mwaka mpya sikukuu ndo siku nilozaliwa mimi.
Merry December. Merry Christmas. Christmas. Happy New Year.